GN nini nini, kichwa kama GN. Nataka mradi huu umalizike. Ni daraja tu, nalo linajengwa karibu miaka mitatu minne. Mhandisi wa mkoa yuko hapa, eleza hilo daraja linaisha lini? Kama haliishi uishe wewe, au ninafanya vibaya ndugu zangu? Wangapi wanataka hilo daraja liishe mapema? Haya, Injinia Kasamu eleza hilo daraja linaisha lini, na kama kuna tatizo, tatizo ni nini, na kama yupo anayeleteleza tatizo ni nani? Haya, kazi kwako.
Asante Mheshimiwa Rais. Kutokana na changamoto za mvua zilizoisha mwaka juzi, mwaka jana, ujenzi ulisema zaidi ya miaka miezi mitano, maji yalijaa zaidi ya mita 2 hivi. Lakini saa hizi mkandarasi ameongezewa muda, tunategemea kumaliza ndani ya mwaka huu wa 2021. Hata hivyo kuna changamoto kidogo ambazo zimejitokeza, ni pamoja na kuchelewa kwa GN ambayo inachangia kushindwa mkandarasi kununua vifaa.
GN imefanya nini?
GN iliyokuwepo mwanzo muda uliisha. Kwa hiyo tukaomba kuongezewa nyingine, haijatoka.
Sasa alitegemea isiishe wakati kazi hajamaliza, kwa sababu GN zanapewa kutokana na contract alivyopewa.
Ndio mkuu.
Sasa hilo nalo unailaumu serikali?
Silaumu serikali.
Gharama ya daraja hilo ni kiasi gani?
Milioni 25.3.
Sasa nataka nikueleze.
Bilioni 25.3.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Ndio mheshimiwa.
Nataka mwezi wa 6 mwaka huu daraja lile liishe.
Sawa mheshimiwa.
Na ninakueleza kweli, mwezi wa 6 daraja lile liishe na ole wako lisiishe. Kamwambie mkandarasi, kwa sababu haiwezekani wananchi wanasubiri miaka 3 daraja tu. Pesa ipo, mara kisingizio GN. Hawa waziri Nkende wanajua GN ni nini? Ndio wataalamu wetu wanatumia maneno GN nini nini, kichwa kama GN. Nataka mradi huu umalizike. Ndugu zangu, mimi lugha yangu sio nzuri sana na sipendi nipendwe sana. Nataka mwezi wa 6 kandarasi yule amalize. Kama ameshindwa kumaliza, mfukuze kwa mujibu wa sheria.